Naam, katika habari kuu ya matukio Afrika, katika habari kuu matukio Afrika leo, jicho letu tunaanzia kule nchini Uganda. Nchini Uganda ni miongoni mwa hizi habari ambazo tunakufikishia hii leo. Nchini Uganda, safari ya wabunge wa Uganda zaidi ya wabunge 200 na wafanyakazi wa bunge 125 imeingia doa baada ya kurudi kutoka kwenye mashindano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha, Tanzania, na kukutwa na maambukizo ya Uviko 19. Kwa mujibu wa msemaji wa bunge la Uganda, Chris Obore, amefahamisha vyombo vya habari kuwa wabunge 38 wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kupimwa na wafanyakazi 12, jumla na watu 50. Kwa mujibu wa Obore, wabunge hao hawapo katika hali mbaya ya ugonjwa, ndiyo sababu wametakiwa kujitenga majumbani mwao kwa muda wa siku 14 wakifuatiliwa na wataalamu wa afya. Wabunge kutoka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wenyeji wakiwa ni Tanzania, Uganda, Kenya na Burundi, walishiriki mashindano ya wabunge wa jumuiya tangu tarehe 19 Desemba 2021 mjini Arusha. Wengi wao wamekutwa na maambukizi ya Uviko 19. Mbunge wa chama cha Jema aliyezungumza na Ngosha TV, Asuman Basalirwa, akiwa nyumbani kwake aliyotengwa kwa siku saba, alitengwa kwa siku 7 na kufanyiwa vipimo vingine. Amesema walipokuwa Arusha hawakufuata kanuni za wataalamu wa afya na kuzuia maambukizi ya korona kama kuvaa barakoa, kuepuka misongamano na kunawa mikono mara kwa mara. Hivyo wameongeza kuwa wabunge wenzao wa Tanzania waliwaambia kwao hakuna COVID-19, yani corona, na hivyo kupuuza kufuata kanuni za wataalamu wa kudhibiti corona. Amethibitisha kuwa wabunge wa Uganda walipata maambukizi kutoka Tanzania, kwani walipotoka Uganda walipimwa na kufika Arusha walipimwa kama hawana maambukizi. Wabunge wote 200 na wafanyakazi wa wabunge 125 waliosafiri kwenda Arusha hata kama hauna maambukizi ya Uviko 19 wameambiwa kujitenga kwa siku 14. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Uganda kuhusu safari ya hawa wabunge wa Uganda, zaidi ya wabunge 200 na wafanyakazi wa bunge 125 imeingia doa baada ya kurudi kutoka kwenye mashindano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha, Tanzania, na kukutwa na maambukizi ya Uviko 19. Hivyo kwa mujibu wa msemaji wa bunge la Uganda, Chris Obore, amefahamisha vyombo vya habari kuwa wabunge 38 wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kupimwa na wafanyakazi 12, jumla ni watu 50. Na shirika la ndege UAE yasitisha safari za ndege kutoka Kenya, Tanzania, Ethiopia na Nigeria. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umetangaza kutasitisha safari za ndege kwa abiria kutoka Tanzania, Kenya, Ethiopia na Nigeria na kuongeza vikwazo kwa safari kwa ndege za Uganda na Ghana kuanzia Desemba 25. Mamlaka ya Kitaifa ya Kudhibiti Dharura na Majanga NCEMA na Mamlaka ya Usafiri wa Anga GCAA wa nchi hizo zimesema hatua hizo mpya zitaanza kutekelezwa kuanzia saa 1:30 usiku wa Jumamosi. Hatua hiyo inajumuisha kusimamisha kuingia nchini humo kwa safari waliokuwa katika nchi hizo nne kwa siku 14 kabla ya kusafiri UAE. Hata hivyo, safari za ndege kutoka UAE hadi nchi hizo zinaendelea kama zilivyoratibiwa. Nchi hiyo pia imeweka masharti mapya ya usafiri kwa abiria wanaokuja kwa ndege za moja kwa moja kutoka Uganda na Ghana.
Masharti hayo ni pamoja na kufanyiwa vipimo vya COVID-19 ndani ya saa 48 na kufanyiwa vipimo vya PCR kwenye uwanja wa ndege ndani ya saa 6 kabla ya kuanza safari. Raia wa UAE wamezuiwa kusafiri kwenda nchi hizo nne za Kiafrika isipokuwa kwa matibabu ya dharura, ujumbe rasmi na ufadhili wa masomo. Wale walioondolewa kwenye marufuku ya usafiri lazima wawasilishe vipimo hasa vya PCR ndani ya saa 48 baada ya muda wao wa kuondoka. Wakapime haraka PCR kwenye uwanja wa ndege saa 6 kabla ya kuondoka na wafanyiwe tena vipimo watakapowasili UAE. Hivi karibuni Tanzania ilizindua mashine nyingine kubwa ya kisasa kwa ajili ya kipimo cha haraka cha COVID-19 kwa wasafiri wanaoenda nchi za Falme za Kiarabu baada ya nchi hiyo kuwataka wasafiri wanaotokea Tanzania kwenda Dubai kupata vipimo vya masaa 48 na kisha kumalizia na kipimo cha saa 6 kabla ya safari. Ni taarifa kutoka kule Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umetangaza kutasitisha safari za ndege kwa abiria kutoka Tanzania, Kenya, Ethiopia na Nigeria na kuongeza vikwazo kwa safari kwa ndege za Uganda na Ghana kuanzia Desemba 25. Hivyo katika matukio Afrika, wa Tanzania asilimia 80 walioambukizwa COVID-19 hawakwenda hospitalini. Wizara ya Afya nchini Tanzania kupita ofisi ya mpango wa taifa hilo wa chanjo imesema tangu kuingia kwa janga la korona nchini humo mwishoni mwa mwaka 2019, asilimia 80 ya Watanzania waliopata virusi vya korona hawakufika hospitali, huku asilimia 5 walioambukizwa walifikishwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, yani ICU. Pamoja na mambo mengine, wizara hiyo imesema ukosefu wa elimu ya kutosha kwa wananchi umechangia suala hilo, huku mpaka sasa mwamko wa chanjo ukisuasua katika maeneo mengi ikiwemo mikoa ya kanda ya Ziwa. Hivyo meneja wa mataifa wa mpango wa chanjo kutoka Wizara ya Afya nchini Tanzania, Dr. Florini Tinunga ameyasema hayo wakati akitoa mafunzo maalum kwa waandishi wa habari kuhusu kuripoti habari zinazohusu korona, akibainisha kuwa kundi la waandishi wa habari ni muhimu kupatiwa elimu mahususi hasa katika kipindi hiki kunaposhuhudiwa taarifa mbalimbali alizoziita kuwa ni za upotoshaji kuhusu janga la korona. Hivyo akitoa ripoti kuhusu utekelezaji wa kitaifa wa chanjo korona Tanzania mpaka kufikia tarehe 15 mwezi Desemba, Dr. Tinunga amesema takwimu zinaonyesha asilimia 80 ya Watanzania walioambukizwa virusi vya korona hawakufika hospitali kutokana na sababu mbalimbali, miongoni ikiwemo ukosefu wa elimu ambayo ni sahihi. Hivyo aidha, waandishi wa habari waliopata kujua takwimu Tanzania haitoi takwimu za mwendo wa ugonjwa wa korona. Tanzania iliyo na idadi ya watu takriban milioni 60 imeweka malengo ya kufikisha asilimia 70 ya Watanzania watakachanjwa chanjo ya korona, huku zoezi hilo likionekana kusuasua katika maeneo mengi. Taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Hivyo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa chanjo ya mkoa huko Ruvuma ulio kusini mwa Tanzania unaongoza kwa asilimia 4.6 ya watu waliopata chanjo ya korona, huku mkoa wa Manyara ulioko kaskazini mwa Tanzania ukishika nafasi ya mwisho miongoni mwa mikoa 31 ya Tanzania ukiwamo na asilimia 0.8 ya watu waliopata chanjo hiyo. Katika mafunzo hayo, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania Deodatus Balile amewataka waandishi wa habari kuzingatia uwaredi na taaluma yao katika kuripoti habari za korona.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.